Siku zote Mungu akikupa ukilema hakunyimi na mwendo. Haya ni maneno ya kusadikika na kwa hakika ametokea kwa binadamu wengi ulimwenguni wanaoishi na ulemavu wa mwili. Naam, leo nakusogezea simulizi ambayo ni ya kusisimua, yenye hadithi ya kutia moyo kwa wale ambao wanawaza kukata tamaa ya maisha kwa sababu tu ya kimaumbile au ulemavu na kuona kuwa hawawezi kutimiza ndoto zao kwa sababu ya ukilema. Hii ni simulizi ya jamaa maarufu sana kutokea Marekani, jamaa ambaye kwa takriban miaka 73 maisha yake yote amekuwa ndani ya chemba ya mashini ya mapafu ya chuma, kwa lugha ya Kimombo Iron Lung. Hii ni baada ya kukumbwa na gonjwa la polio akiwa na umri wa miaka 6, maradhi ambayo yalisababisha mapafu yake kushindwa kufanya kazi. Hivyo basi ikamlazimu kutumikia maisha yake yote ndani ya chemba cha vyuma kilichokuwa kinafanya kazi ya mapafu kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Paul Richard Alexander, maarufu kama The Man in an Iron Lung, ndiye mtu pekee aliyewahi kuishi ndani ya chemba cha mapafu ya chuma kwa muda mrefu kuliko binadamu yoyote duniani, mahali ambapo palimfanya kufanya shughuli zake za kawaida kwa kutumia kichwa peke yake, maana viungo vyake vyote vya mwili vilikuwa ndani ya chemba hicho ambacho hakikumruhusu yeye kujitoa kwa sababu kilikuwa kama uhai wake, na endapo mashini hiyo ikiacha kufanya kazi au yeye kujaribu kutoka nje, basi moja kwa moja atakumbwa na umauti kwa kukosa kupumua vizuri. Ingawa alipitia changamoto ya kuishi na ukilema wa kukosa mapafu, hali hiyo haikumfanya kukata tamaa ya ndoto yake ya kuwa mwanasheria, moja kati ya mafanikio makubwa aliyoyapata maishani mwake. Masomo yake yote aliyafanya akiwa nyumbani ndani ya chemba hicho cha mapafu ya chuma, ila ilimbidi atumie mfumo wa kuhifadhi masomo yake kwa sababu alikuwa hawezi kuandika kutumia mikono yake, maana mwili wake wote ulikuwa ndani ya mashini hiyo ya mapafu ya chuma. Kitu cha ajabu kilichowahi kutokea, Paul Alexander mara moja moja aliweza kupumua nje ya mashini hiyo kwa masaa machache kupitia msaada wa madaktari, hali ambayo iliweza kumfanya akahitimu shahada yake ya uanasheria akiwa na miaka 40 katika chuo kikuu cha Texas kilichopo Austin, na amewahi kuwahudumia wateja wake kadhaa kotini ambapo alikuwa akihudhuria kwenye kesi akiwa kwenye machela. Moja kati ya mafanikio makubwa ambayo Alexander aliyafanya ndani ya uhai wake, aliwahi kuchapisha kitabu kilichokuwa kikizungumzia maisha yake ambacho kilitambulika kama 3 Minutes for a Dog, My Life in an Iron Lung, alichotumia miaka 8 kukiandika kupitia usaidizi wa waangalizi wake, na kilichapishwa mwaka wa 2020. Mbali na hayo, aliwahi kufungua akaunti ya TikTok mwaka 2024 mwezi wa kwanza na kujizolea wafuasi zaidi ya 300,000, lakini cha kuhuzunisha, mwezi wa tatu tarehe 11 mwaka huu wa 2024 ndipo mauti ulimfika akaaga dunia akiwa na umri wa miaka 78. Wengi wanasema umauti wake ulisababishwa na ugonjwa wa COVID-19 iliyompata mwezi wa pili. Ama kweli Mungu akikupa ukilema hakunyimi na mwendo. Huyo ndiye Paul Richard Alexander, jamaa ambaye amewahi kuishi ndani ya chemba cha mapafu ya chuma almaarufu kama Iron Lung kwa miaka 73 na kushikilia rekodi katika vitabu vya kumbukumbu ya dunia Guinness World Records kama binadamu pekee aliyetumia muda mrefu ndani ya chemba hicho cha mapafu ya chuma. Msimulizi na mtunzi wa makala haya ni mimi Dabaso Sultan.